Tuongoze. Anakupatia tu hizi vitu usifanye kuanzia leo. By the time you come back next weekend, you'll be walking in the Spirit. Number one, if I want to be led by the Spirit, one thing I do daily, I must want to be led by the Spirit. I do this every day. I always desire. Number one, you start with desire. Desire. In the morning when you wake up, you may be having your program, but let God, tell God, I want you to lead me. Nataka uniongoze. Nataka unitendee. Nataka unibariki. Nataka Bwana, kando na mipango yangu, nifanye uamuzi kama vile unavyotaka. Have a desire. Psalm 40 verse 8. Zaburi 40 mstari wa 8 inasema nini? 48 Psalm, Zaburi. What does the Bible say? Can we read on the screen? Let's read together. Kutimiza, tusome. Naona mtu mwenye asomi. Moja, mbili, tatu. Aha. You see, this man is saying, my God, I want to do what you want. That's a good prayer. God, I'm waking up amidst of many programs, but this morning, Lord, as I wake up, come to church, I want to do what you want, God. Not what I want. I want to do what you want. And your teachings are in my heart. Mafundisho yako yako juu yangu. Number two, if you want to be led by the Spirit, I give you as an assignment. Do what God says. Be willing to do what God says. Be willing. Yaani kabani, kuwa na utayari, kuwa na nia. Ukisikia Mungu anasema leo ni siku ya maombi, hata kama ulikuwa umepanga kuenda hospitali, unasema Mungu, mwili ni yako na wewe ndio umesema leo ni siku ya maombi. Nimeacha kwenda hospitali, nimeenda wapi? Maombi. Unapoanza kuenda pale Mungu anataka, Mungu anashughulikia mambo yako. Hamkusikia hiyo? Na nataka nirudie tena. When you start walking and doing what God wants in your life, God handles your issues. Ile fitina ya jirani, ulikuwa unataka kuenda baraza ukaacha maombi, na Mungu amesema sasa enda maombi. Hata kama chifu alikuwa amekuita, wachana nayo. Na umesikia Bwana amesema leo ni siku ya kukaa na kusoma neno, uachane na hiyo biashara. Unapofanya hivyo, Mungu atashughulikia mambo yako. Naona kama mtu yuko hapa na hajapata hiyo. I want to repeat that. As David says, Lord, I want what you want. And when he was doing that, what did God do? God started handling his enemies. He started providing. He started doing, and that's why in Psalm 20 says, God, you are my shepherd, I shall not want. The only thing I want in your life is that which you want. Praise the living God. How I pray that you may catch up with this spirit. Kila mtu ambaye umekaa hapa, vijana ambao umekaa hapa, wapi vijana ambao wangegeuza mji huu upside down? There are people who want to do what God wants. You didn't hear what I said. Not what the pastor wants, not what the society wants. The society wants you working, whether it is by corruption, by stealing, wanataka wakuone ukifanya hivi. Lakini Mungu, ukianza kufanya kile Mungu anataka, maisha yako inapata thamani. Praise the living God. You must want what God wants. Praise the living God. Hallelujah. Want what God wants. You must do what God says you do. Praise the Lord. Are we number? We are number what? Have I given you number two? Do what You must look to God's word. Must look to God's word. Lazima kila kitu unachofanya usikize neno la Bwana linasema nini kuhusu hicho kitu. What does the word of God says? The book of Psalm 119 verse 105. The Bible says, "Your word is a lamp to guide me and a light for my path." Neno lako Mungu ni taa katika miguu yangu, ni nuru katika njia yangu. What does that mean? Have you ever asked yourself what does it mean? If you don't have the word of God, it means you are walking in darkness. Unatembea kwa giza. And if you are not in the Bible every day, you are in the dark. Wewe uko gizani. Yaani siku inaisha, hata verse moja hujasoma the whole day. Haujasoma hata verse moja the whole day. Wewe ni deacon, wewe ni elder, unatembea kwa giza, giza kubwa, kwa sababu kama kweli neno la Bwana ni taa, nilikuwa nimesema Zaburi 119 verse 105. Kama hilo neno ndio taa kweli katika miguu yako, na wewe utafungua siku nzima, si unatembea katika giza? You're walking in darkness. Kukula kwako ni giza, biashara yako ni giza, jamii yako ni giza, kila mahali. Hata kama kuna nuru inawaka, hata kama watu wanakuita taa, biashara yako inaonekana inaendelea vizuri, watoto wako wako vizuri, but if it is not the word, you are walking in darkness. The Holy Spirit is absent. So, how do you walk in the will of God? God's will is found in God's word. Ogwancha kwa Nyasaye nigo kore ase ring'ana riaye. Ogwancha kwa Nyasaye nigo kore ase ring'ana riaye. When you open your Bible, God opens his mouth. Can you tell your neighbor? When you open your Bible, mwambie hii roho ya katikati nianze na nyinyi, ambia jirani yako, when you open God's word, when you open your Bible, where is your Bible? Muulize, where is your Bible? Muulize, maana kama kanisa ndio mahali patakatifu, hana Bible, ataibeba kwenda kazini kweli? Imagine hapa ni kanisa ndio watu wanabeba Bible. Lakini hapa kanisani hata uifungui, tangu kuja hapa hujafungua. Aha. When you open your Bible, mwambie tena. Niko hii roho ya katikati. When you open your Bible, God opens his mouth. And when you close your Bible, God closes his mouth. So have you heard God today? No or yes? It all depends on how you open your Bible. So unapotaka Mungu niongeleshe, Mungu nataka kukusikia, fungua Bible yako. God has spoken. Praise the Lord. Stop listening for a voice and start looking it from Sakaura or Ezekiel. Kuna watu hapa hawakuji kanisa wasikize, hata Biblia hawafungui, lakini redio zao kuanzia saa 12 mpaka jioni ni Ezekiel anaongea. Anawaambia kuja mkunywe divai, mkunywe damu ya Yesu na damu yenu itasafishwa. Mnakunywa wapi na mjakusikia Mungu akiwaongelesha? You must open your Bible. Maybe this row ndio haijasikia vizuri. Hii row ya hapa ya kina Elda mmekaa hapa. Tell your neighbor for me, when you open your Bible, mwambie mpaka akasirike. Wewe umega, ambia mtu, mwambie asikasirike. When you open your Bible, wewe Elda Mzee hana mtu wa kumwambia, tafuta mtu bwana. Kila mtu ambiwe, when you open your Bible, God opens his mouth. When you close your Bible, God closes his mouth. Ubona kwa yule. True. True. Hii roho ya kwaya, nyinyi waimbi, nyinyi waimbi. Nyinyi waimbi.
Semezana nyinyi waimba, maana nyinyi ndio mnastahili kusikia Mungu sana. Waimba. Semezana. When you open your Bible, and where is your Bible? You see? You see? When you open your Bible, God opens his mouth. Mo inakela masukano tebiwe nayo kotebiwa sio kusongeana mwambiane. Sasa elecho nani anamwambia kwa mbali namna gani? This is for you because I know you want to hear God. When you open your Bible, I fikiri wangu kero mwenyama mkwanendia uwe koranga. Hii pia inasikika na kila mtu, hakuna mgeni kwa hii. When you open your Bible, God opens his mouth. When you close your Bible, God closes his mouth. So stop bothering Pastor. Pastor, what is God saying about my marriage? Go open your Bible. Praise the Lord. Whatever you are going through is as a result of closing your Bible. Kila unapitia maisha yako yote ni kwa sababu umefunga Biblia. Umefunga neno la Bwana. God is no longer speaking to you. So you must be willing to open your Bible. Stop listening to other voices. Listen to God. There are so many voices around us. Look for a verse. Look for a verse. Don't listen to voices. I'm saying look for a verse in the Bible. Wacha kusikiza hizo makelele. Wacha kusikiza makelele ya watu. Raila anasema kwamba makelele ya chura haitazuia ng'ombe kunywa maji. Na wewe wacha kusikiza makelele ya watu. Badala ya makelele, tafuta neno. Soma mstari wa Biblia. Wewe msichana ambao hujaolewa, wacha kutafuta mistari ya wanaume, tafuta mstari wa Biblia. Find a verse from the Bible. Because God is speaking to you, but you are still speaking to voices of men and women. Sikiza sauti ya Biblia. God's will never contradicts his word. Ogwancha kwa Nyasaye ngori kwa mamincha yeli ng'ana. There are things I've said, stop, stop number one, stop number two, stop number three. What was stop number three? Let God alone be your source. Number four, if I want to be led by God's Spirit, I must ask the Holy Spirit. I'm actually tulimaliza hiyo, naongea kuhusu neno la Bwana. Kama tunataka kuongozwa na Roho, what we must start doing. Start number four, I must start asking the Holy Spirit to guide me. Wake up. Osama mkono chengo korani. Ask the Holy Spirit to guide. Ask the Holy Spirit to guide. Omba Roho Mtakatifu akuongoze. Omba Roho Mtakatifu akuongoze. God is interested in every detail of your life. Mungu anataka kila sehemu ya maisha yako. Biblia inasema James chapter 4 verse 2, you do not have because you don't ask God for it. So kuongozwa na Roho Mtakatifu si ajali. Unajua kuna watu na takwenda kanisani niguswe na pastor nitetemeke ndio Roho aanze kuniongoza. Haiendi hivyo. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ni maisha, is a lifestyle. It's something you choose. You make a decision. And therefore, as I conclude, I want to say, ask God humbly give you the Holy Spirit. Psalm 25 verse 9 says, God guides them, the humble, in what is right and teaches them his way. Tusome hiyo kama iko Zaburi 25:9. Zaburi 25:9. God guides the humble. God guides. Nataka.
Mstari, God guides the humble. Weke mstari, the humble, the humble, walionyenyekea, walio wapole. Mungu anaongoza watu wanyenyekevu. Nilipokuwa nasoma Biblia hapa nikagundua kumbe hata Bible Way Ministry Gucha, I cannot lead everybody. I only lead the humble. So Mungu anaongoza watu wanyenyekevu. Anakuambia fanya hivi, unafanya. Enda hii, unaenda. Lakini imagine if you are cruel, na wewe ni mjeuri, mjuaji, mkatili, unayejua, hakuna mtu atakuongoza, atakuacha. Sijui kama hapa imeandika unyenyekevu. Okay, tusome pamoja. Huwaongoza wanyenyekevu katika uadilifu. He leads the humble in integrity. Integrity. Bwana asifiwe. Integrity, kwa uadilifu anaongoza na huwafundisha hao njia yake. Anaongoza na wafundisha. Praise the Lord. The Holy Spirit is a humble leader. Hawezi kujisukuma kwako. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu huja kwa upole. Napomaliza nataka kusema when God guides you, he gives you an idea. When the Holy Spirit leads you, he gives you an idea. He gives you an idea. Wakati Mungu anakuongoza anakupa wazo. Wazo, ekerengere, ekiya. And when God gives you a good idea, it is called inspiration. That's what we call inspiration. Good idea. No, I thought it's a good idea to have our pastor akuwe hapa na mwingine. It's a good idea. But when the devil gives you an idea, it is called a temptation. Are we together? Adui can never inspire you. He tempts you. But God inspires by giving an idea. Praise the Lord. Wangapi bado wananifuata ama mmeniacha? Tuko pamoja? Shetani akitaka akuanguza na kupatia idea, anakuambia wacha kanisa. Enda starehe. Kunywa kidogo. Tafuta warembo. Tafuta wanaume. Tafuta pesa. Wachana na pastor aelewe. Pastor hata hana idea kuhusu pesa. You know the devil is a tempter. He can never inspire. Gombana na jirani yako. Gombana na mke wako. Wacha, usikubali kutii. That is a temptation from the devil. But God always leads us by the Holy Spirit through giving us ideas that inspire us. If you want quick answers from the Lord for your prayers, ask Him and ask in faith. Ask in a humble way and ask in faith. You must listen to the leadership of the Holy Spirit. Wikatura awe no mwikomoche. Lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ongozwa na mwili. Unajua ninahubiri hapa kama nabii, watu wanapuuza. Na baada ya kupuuza maisha yako inakaa mbaya. Mbaya. Hata kuna watu wana walk away from our service because they have targets outside there. Yaani anakuja kanisa, anaangalia saa, naona amekimbia, ameacha nikimbie. Namwangalia tu nasema bado uko na safari ndefu. Safari yako ni ndefu sana. Ndefu. Mwili inakusumbua, dunia inakusumbua, hautaki kutulia na ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Utatoka hapa uende pale kidogo hivi, kwa sababu unaongozwa na dunia, maisha yako inaanza kuchanganyikiwa. Saa hizo ndio unasema pastor niombee, ama utaonaje kanisa unasema Mungu anipendi. Lakini kumbuka siku moja ambao Mungu alituma nabii akakufundisha kuhusu.
God came and spoke to you, but you ignored the prompting of the Holy Spirit. Some of us have been convicted over some sins, but we walk out of this door of the church worse than we came, because a worse sinner is somebody who has heard God speak and walks away from the presence of God. That is the worst sinner. The worst sinner. Yaani mtu mwovu, mtu ambaye hajasaidika ni yule Mungu anamuongelesha, lakini kwa kiburi yake anatoka kwa uwepo wa Mungu, anasema hiyo ni yako. That is not for me. Anaenda anapotoka kanisani na Mungu naye anasema, unajua Roho Mtakatifu ni mpole. Roho Mtakatifu hakuji kwa sarakasi, anakuja kwa unyenyekevu. Anasema fungua moyo wako nikae ndani nikuongoze, lakini unamkandamiza. I want to pray this morning that no man, no woman is going to walk out from the presence of God saying, "I don't need this God. I just want to walk in my ways." Don't walk away.